Excellency, bado narudia, hii barabara Loosuk ukisimama, mimi nataka uue contractor. You must kill that guy. Huyo mtu amecheza. Umelipa yeye na amekataa kufanya barabara. Narudi sasa kukusema asante because hiyo ndio tutoe hiyo vitu yote, watu ya milimani waende zero rate, waende na mashamba yao. Tafadhali, nimeomba kwa heshima. Your Excellency, bado narudia, hii barabara Loosuk ukisimama, mimi nataka uue contractor. You must kill that guy. Huyo mtu amecheza. Umelipa yeye na amekataa kufanya barabara. Narudi sasa kukusema asante because hiyo ndio muhimu. Your Excellency, I want to thank you. Mimi nilikujua na wazee ya kanisa hili la ACK, wazee wa heshima sana. Kina Mzee Aduma hapa, wakiwa na Lanayara, Mzee Lanayara, wakiwa na clergy wengi na wakakuja kwangu. Unajua mimi ni mtu napenda kanisa sana. Hata unajua, Your Excellency. Mimi ni mtu naheshimu kanisa sana. Hata ingawa unaniambianga niende kanisa mara mingi, lakini mimi napenda kanisa kwa ukweli. So wakanikujia wazee wetu, wakaniomba nitafute President Ruto akuja wachangie. Na mimi nikamwambia wazee siku hiyo, hii kazi mnanipea ni ngumu sana. Sijui kama nitaweza. Wakaniambia tutakupea baraka, utaenda utafute Ruto, na sisi tunajua Ruto ni mtu anapenda kanisa na atakubali kuja kutuchangia. Na nikafanya hivyo. Nikafanya hivyo. My sister Naisula, mimi nataka kujitoa kwa makosa. Wakati hawa bishops, na unajua, I don't, sijui kama ni mzuri kuwekea bishop makosa ama ni mbaya, lakini let me take the risk today. Walikuja wakaniambia bishops, na walikuja kuniambia utupeleke kwa president. Sasa mimi out of excitement sijakumbuka kuna mtu mwingine nilikuwa, so mimi hata president, mimi naheshimu Rais Ruto. Ameniheshimu mimi mpaka hata saa zingine nikiona ujinga yangu yote anaheshimu hata hiyo ujinga. Ukweli tu. Unaona hata siku ile mimi na force yeye vitu na anakubali. Saa zingine anasema mimi nakimbiza yeye kama gari ya miraa. Me, I call the president, I call. Ananiambia, "Lati, hii mpango ulikuwa naye lini?" Nikamwambia mimi nataka kuona wewe saa hii na niko na bishop na lazima ukubali. Can you imagine a whole president of Kenya? Sometimes anachukua vitu yangu hata ile hata mama yangu hawezi chukua. Na mimi nataka kushukuru Your Excellency. You've been very accommodative to me kwa kila njia. Hata nikiharibu maneno unanikubalia tu. Na mimi naomba uendelee tu unikubalie hiyo maupuzi yangu yote, kwa sababu inasaidia Wasamburu. Hata saa zingine nikisukuma wewe kidogo, ni njia tu ya kusaidia Wasamburu, na hii watu wanakupenda. I want to assure you, Your Excellency, for the first time in my life, I can commit to you that kura ya Samburu itafika 90 plus percent kwa William Ruto. Na hiyo mimi nataka tu ukubali. Hiyo wakati ingine yote, unajua ulikuja hapa 2007 ukatuambia tufuate baba. Na unajua sisi pastoralists tukihama tunakataa kurudi nyuma tena. Hata saa hii mimi nakwambia hakuna mtu amekutafutia kura ya Samburu. Hata mimi nikiwa nobody. Ni kama tu Wasamburu wamerudi tu kwa Ruto bila kuulizana maswali. So wewe fanyia sisi ukijua Mungu amekubariki upande hii. Na hii kura yetu itahesabika this time. I can assure you, hii kura Northern Kenya yote nimezunguka ni yako. Rift Valley yote ni yako. Hata juzi naona bishop yangu hapa alikuwa, I like vile bishop alipreach leo. Kiambu ilikuwa imekataa kidogo kidogo, lakini siku hizi Kiambu imerudi tena. So endelea kurudisha watu. Hii president ni yetu na anapenda sisi wote. Kwanza anapenda Central. Na mimi nataka tu urudishie president watu. Nimependa vile umeongea. When I was in the US, wazungu walikuwa wanasema usibakishe chakula. Na wazungu wako na hiyo tabia, Americans. Hata akikula hoteli chakula ibaki, ana pack inakuwa lunch ya kesho. Lakini ukiangalia leo sisi tukipewa chakula hapa, kila mtu anakula viazi mbili, ingine anatupa tupa. There are people without food. Na Your Excellency, sijui kama mimi ndio nakualika wewe. Okay, kwa hivyo leo, hii ni kubwa. Msimame. Mimi ndio naalika president. Kila mtu simama, simama, simama. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, karibu ongea na watu yako. Makofi kwa rais.